KASACO TV, we make it happen.
Ladies and gentlemen, karibu sana, karibu kwa mara nyingine tena bana, ni KASACO TV familia.
Unaona
Tupo mtaani hapa, tumeamua tupungepunge upepo, mimi na wanangu, vitu kaa hizo. Mimi naitwa Raston 4G, mme wenu, wengine wamezoea kuniita mzee baba. Karibu sana, hii ni official countdown ya KASACO TV na leo tumechange venue kidogo mwanetu, tumeamua kupiga mastori kidogo tukiwa tuna relax na nini. Familia yangu ile pale nyuma ya kamera yupo Sele bana, njoo tuangalie tunaishije na wenzetu. Familia iko hapa,
Ndio vitu ambavyo unapatia apendagi vyajiona hivyo la mchoo
tujaribu kuona nini kinaendelea. Na familia yenyewe ndo hii hapa imechili wanetu, imekuwaje?
shwari
Unyama
Unyama mwingi.
unyama tumetua,
upo wa kutosha au unamwagika?
Yeah.
au sio?
Familia hii hapa ya KASACO TV, Showboy, Ushi Boy Fashion, Mr Timberland. Siku hizi tunazingatia nini? Mguu, au sio?
Tunazingatia miguu.
Yeah.
Black Beauty Nay, na huyo hapa ni Walker Style 73 na
Yeah.
Mama Brown.
Mama Brown, Mama Brown ndivyo anavyoitwa siku hizi.
Hey, Mama Brown tena.
Yeah, Mama Brown. Brown yuko wapi usiulize, njoo DM utaambiwa. Bana, story kubwa leo ni KASACO Awards, lakini pia KASACO Cup round 3. Ngoma hii ndio hivi, tupo nusu finali right now na
Taratibu tunatembea sana.
kuna vitu tunaandaa, kuna vitu tumeamua kufanya. Lakini ningependa kujua kwa wadau pia ili swala huko mtaani limekaa vipi? KASACO Award, KASACO Cup ni tujue kwanza hilo limekaa vipi?
By the way, kwa upande wangu kwanza na appreciate sana kwa sababu watu wamekuwa ni moja kati ya watu ambao wamepokea taarifa hizi hapa kwa kishindo sana.
Au si
Kwa sababu nilikuwa sitegemei kama inaweza ikawa ipo hivyo katika uhalisia kama jinsi ilivyokuwa, lakini sometimes imetengenezwa katika mazingira fulani ambayo imekuwa katika ukubwa fulani ambao kila mmoja akiangalia katika situation kama jinsi ambavyo inavyoendelea ataichukulia katika ukubwa fulani ambao kwa tofauti. Kwa hiyo inakuwa ipo hivyo kuhusiana na KASACO Award kwa upande wangu, lakini pia kuhusiana na ligi ambayo inaendelea.
niko yeah,
Ligi ambayo inaendelea ilikuwa ni ligi ambayo kila mmoja alikuwa anatamani kwamba apate kujua kwamba mshindi atakuwa ni nani, lakini kutokana na changamoto ambazo zinazojitokeza sometimes tunashindwa kupata mshindi kutokana na muda ambao upo mpaka sasa hivi, lakini na imani kwamba sio muda mrefu tutakwenda kupata mshindi, lakini kwa katika muda ambao utakuwa chelewa kidogo kutokana na tatizo za kiufundi kitaalam tunasema hivyo, lakini naamini kwamba kila kitu kitakipo sawa.
au si kitaalamu. Okay. Wako Black Beauty KASACO Award. Baada ya kusikia tunaelekea siku yenyewe ya KASACO Award, wewe ni kitu gani unaona kwenye akili yako?
Kwa kuna hivi
Kwa kweli hiyo kama naiona ile, maana hata nimeota kabisa siku yenyewe itakapokuwa.
Mpaka umeota.
Nimeota kwa kweli, yani itakuwa ni
Au unaiona
kumbe kuna kuota na msee,
yeah.
Kuna mpaka kuota washikaji, afu mmekaa kitu.
Nimeota kwa kweli, siku hiyo itakuwa ni siku nzuri sana kiukweli. Na mtaani penyewe kwa kweli watu wana shamra shamra zile, yani shamra shamra zile, yani naziona kwa watu.
Yeah. Ndio.
Sasa kwa wale wahusika pia, yani wanavimba sana isee, siku hiyo mimi itakuwa ni hivi
uvimbaji mwingi sana.
yani wanavimba kweli kweli, yani siku hiyo mimi nitakuwa ni hivi, nitapewa tunzo, nitapata tunzo, vitu kama hivyo, kujiandaa kwingi, suti zinaandaliwa kama zote, yani ni hatari, yani itakuwa patashika kwa kweli, yani
Nguo kuchanika. Hatari sana.
ni sisi tu kushuhudia, yani mchezo utakapokuwa.
Mtu ambie Walker sasa na wewe.
73.
7-3. Walker ni 7-3.
7-3.
Mama Brown.
Mama Brown, Peter Brown kwa mama.
Mpaka kizungu kinahusika.
Unasisitiza.
Au si?
Sasa hivi ni miaka miwili tunasisitiza. Okay, kwa upande wangu mimi kuhusiana na KASACO Award, niseme nashukuru sana.
Yeah, beskeli.
Yeah.
Nashukuru sana kwa kiongozi wetu kwa kutuletea kwanza mchakato huu, maana umetufanya sisi wengine tusisimke, yani tunakuwa na furaha ambazo hazina hata kifani, kiasi kwamba yani alijapangwa tukio tunaweza kuliona tukio likoje.
Yeah.
Yani tuna maoni, yani hata sijui nikwambie, mambo ni yente yani.
Mambo ni fire, ni hatari.
Yani mtu unakuta unakaa unakuwa unaangalia, siku hiyo kabisa ya Gomani hapana, Kabisa na uhalisia kama uhalisia, lakini ni tofauti.
Ya vitu kama hivyo yani inatokea.
Unaona hiyo kitu? Okay. Na kwa wale wagombea sasa tuje kuangalia kwa makomedian wanatamba sana, anakwambia kile ambacho nilikuwa nakiongea mwakani kipindi kile, yaani ikitimia sasa mimi nikachukua hiyo kitu hiyo, watakuja kujua kama mimi ni nani, unaona?
Wanakwenda kukiona sasa live.
Afu anakuonyesha zile saga, anafanyia hivi.
Mm.
Kwa hiyo hapo yani furaha ni kama yani tumshukuru sana Kachini Chilu Sangani, yani anatufanya tuwe tunafurahi furahi na kushine kila muda.
Staili kama zote. Yaani furaha.
Tuje kuangalia kwa ligi ambayo inaendelea msimu huu wa tatu. Ligi ipo vizuri, sema changamoto hazikosi, lakini tunakuja tu tunasubiri matokeo ya JH Kilombe pamoja na okay, hiyo kitu yani.
Na D1 mechi ambayo
Yangu mimi kura yangu inaenda kwa Walter Style 73. Hiyo kura yangu nampa yeye kwa kweli 99% yani nampa yeye.
ngoja kwanza.
Okay, wewe ambao umenipa mimi kuliko kwanza swali. Kwa nini ulinipa mimi? Yaani kwa nini uliamua kabisa unipe ile kura?
Ah, nimeamua hivyo kwa sababu kazi zako zinaonekana uko vizuri, umefanya kazi nzuri ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimekupa wewe kwa sababu kuna ubora wako ambao uliufanya, yani wacha unafiki, yani kuna ubora ya wacha nimpe maua ya
Mwanangu umeanza kupewa maua asubuhi, yaani asubuhi maua yanakuja.
Unajua moja kati ya kitu ambacho sijawahi kuona, yaani ni pale ambapo unapopewa nafasi ya kumpiga mtu alafu ukashindwa kuitumia kama jinsi inavyotakiwa.
Yeah. Okay.
Yaani ndio hichi kinachofanyika hapa. By the way, umepewa nafasi ya kumpiga mtu kofi alafu unamwambia wewe nipige. Umeona? Yaani ndio kinachofanyika hapa.
Yeah.
Hamna, unajua
Yaani ni kitu ambacho kinashangaza kidogo kwa sababu nafikiri kwamba nafasi zilitolewa na wao wakawa wamewekwa katika kipengele kimoja. Sawa? Lakini cha mshangao Black Beauty anasema kwamba kura yake anaitoa anampa Walker, kitu ambacho sidhani kama kinawezekana au ndio itakuwa ni ile tunaongea tu ili mradi, lakini nina uhakika kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu sidhani kama kuna kura ambayo unaweza ukaitoa kura yako wewe ukampa mwenzio.
ya hamna kiroho safi
Ningaikuwa mnakuwa mnawania sehemu moja, kunakuwa labda kuna kitu hapo kati au vipi?
hamna hapa.
Au kuna kitu kingine ambacho labda kipo chini ya pazia ambacho sisi hatukijui,
Yani hapo ni kiroho safi kama nilivyosema mwanzoni, yani kiroho safi kabisa. Mi kura yangu nampea yeye, labda mbeleni aje matokeo mengine tofauti.
Kwa hiyo hadi kwenye linki ulienda
ukawa umemchagua.
ni linki kwenye linki pale ukaenda kwamba
Babu, mbona umetaka kuniumbua sasa?
mimi
Kubwa jamani, mbona unataka kuniumbua?
Ndio maana nilizungumza nikadai na
kwanza kihistoria ni kitu ambacho hakijawahi kutokea. Ya tukio la KASACO Award ni tukio la peke yake, ni tukio la peke yake ambalo halijawahi kutokea. Ni tukio ambalo linaenda kufungua milango kwa akili za watu wengine. Ukiangalia hata matukio ambayo tunayafanya kwenye mpira, sisi ndo tumekuwa watu wa kwanza kabisa kuleta mashindano ambayo yana zawadi zenye thamani kubwa sana. Hii ni thamani kubwa, tumefanya hivyo. So na nafikiri unadhani mpaka tufikie malengo sasa tufanyeje? Tufanye nini? Tufikie malengo sasa. Tunafanya nini?
Kwanza kabisa kutokana na jinsi ambavyo situation kama jinsi ilivyo kwa sisi ambao tunaofanya kitu kama na hicho, cha kwanza kabisa tuzingatie kuwa waaminifu.
Uaminifu.
Cha kwanza kabisa, kwa sababu na imani kwamba kwa hapa nyumbani kwetu kuna baadhi ya wasanii wengi sana na kila msanii anatamani kwamba tuzo apite nayo.
Yeah. Anatamani aibuke mshindi.
Umeona?
Yeah.
Sasa ikaje ikatokea labda sometimes uwezo au nafasi ya kupata ile tuzo akawa hana, sawa? Akatumia labda nafasi ya kutoa chochote, yani kitu kama rushwa kwa ajili ya kumfanya yule ambaye au ya kutufanya sisi ambao tunahusika katika kitu kama na hicho, ili mradi turubunike na tupate kutoa haki ambayo sio sahihi. Kwa hiyo sometimes hiyo kitu inakuwa ipo hivyo kutokana na kwamba iende sehemu fulani, inatakiwa iende hapo hapo. Kwa sababu tukiweka tamaa mbele, nafikiri kwamba hata maamuzi yakija yakitoka yatakuwa hayapo sahihi kama jinsi inavyotakiwa.
Yes, nadhani hilo ni jambo la kuzingatia. Hilo ni jambo la kuzingatia kwamba haki itendeke, haki ifanyike, kwa sababu kuna Kuna simu zinaita mwanangu.
Ni hatari.
Au
Acha kabisa.
Simu zinaita.
Haya, simu zinaita.
Hapo zinaweza na chanya. Sio unafanya chanya plus.
+1.
Plus moja, plus one yani.
Simu zinaita nyingi. Wewe mwanangu, unajua nimeona msanii wangu hapo kwenye category zenu. Saa vipi tunaishije? Ambia subiri tu tarehe 28.
Sasa tunaishije vipi? Unajua sometimes kuna baadhi ya maswali mengine ambayo sometimes ukiulizwa mtu anashindwa kwamba unaanzia wapi.
Tunaishi familia kabisa.
Tunaishije?
Sasa tunaishije? Tunaishije? Nikamwambia mtu mwingine anamuuliza, tunaishije kivipi mwanetu? Mbona sisi wote tunapumua? Mbona sisi wote tunapumua? Mwanangu unakuwa kama una di mbili.
Una dimbili.
Lakini unajua wanatakiwa waelewe kuwa inatakiwa haki itendeke.
Yeah.
Na mtu akichukua, yani inatakiwa waridhie kuwa huyu hapa alichukua, lakini ni kweli anafanya vizuri.
Yeah.
Kushiriki kwenye tuzo, by the way, sio lazima ushinde. Ile ni kwenda kujipima kwamba okay, nimefikia wapi? Yaani kwenye competition naweza kufanya nini ili yeah, kwa sababu tukiwa tunaenda tu bila tuzo, hakuna mshindi, hakuna nini, tunaona kabisa mtu unakuwa umeridhika tu, umerelax, huwezi kuongeza bidii. Lakini hizi vitu zikiwepo ni sawa. Vipi ili swala likiendelea ni sawa au tufanye hii moja tu afu tuendelee na michezo?
Hapana, mimi nahisi inatakiwa endelee, cause kuna watu wengine wanatakiwa wajifunze.
Yeah.
Yeah.
Wajifunze.
Unaona, kwa kuwa anaweza kasubiri, hii nitatoka kweli au atatoka mwingine, yani ajiamini. Lakini ikija kutokea ni mwingine, afu yeye akawa amefeli, inatakiwa sasa naye ya progress ili yani mambo yake yakwe
Yeah. Yeah, and the soft.
Lazima naye ajipange kwa awamu nyingine yani.
okay, na lazima naye ajipange kwa mwingine, asema hii hapa nashinda mimi, kwa hiyo tukaishia hapa, inatakiwa tuendelee ili kwa kukuza vipaji vya watu na kuwa
Alafu habari njema ni hii hapa. Habari njema ni hii hapa.
Aha.
Kwa mpishi au kinyozi, sawa? Next year tuna ile ya Jikoni Pro Max. Kuna festival, bonge moja la festival inaitwa Jikoni Pro Max. Hii tunaenda kumpata mpishi bora
Ndio.
Wow, welcome to the industry.
wa ugali. Tupate mpishi bora wa ugali na nyama. So yani ni mishe moja tutatafuta wapishi, tafuta vinyozi pia.
Mm.
Sawa?
Okay.
Tutafuta watu wenye nywele ambazo size kama ni ya ushi hivi, sawa. Tunaamua sasa, okay, mmepewa dakika 10.
Mm.
Utaweza kumtengeneza huyu na akatokea kama amesheviwa.
Ndani ya dakika 10 hizo hizo
Mpishi wa chapati asikose.
Achana chapati.
Chapati.
Achana chapati.
Wallahi serious.
Achana na chapati.
wanakwambia kuna ngula na nyama.
Kuna ugali, nyama. Nani anaweza kusonga?
Unajua vitu kama na hivyo hapo sometimes waga vinaletaga hamasa, alafu ni vitu ambavyo sometimes vinatufanya watu tunakutana watu tofauti tofauti.
Yeah. Yeah.
Na unaambiwa kwamba mwanzo wa safari moja huleta safari nyingine.
Na safari.
Umeona? Na huu utakuwa nafikiri kwamba utakuwa labda ni mwanzo tu, lakini na imani kwamba kupitia hiyo hapo utakuja na vingine na vingine na vingine na vingine.
Yeah.
Na hiyo inatufanya sisi kukutana na watu tofauti tofauti, inatufanya pia kuzidi kukuza vipaji, baadhi ya vipaji vya watu wengi sana, kwa sababu kuna baadhi ya watu wengi ambao wana vipaji ambavyo watu wengine hawajui kwamba wanafanya nini.
Yes.
Umeona? Lakini nafikiri kwamba kupitia hiyo hapo itawafanya ili mradi na wenyewe wapate nafasi katika jamii ambayo inatuzunguka, na wenyewe pia wajue kwamba wanafanya kitu gani.
Yes. Yeah, inaitwa Jikoni Pro Max.
Pro Max. Okay.
Hey.
Hivi by the way, why Jikoni Pro Max pale mbele?
Yeah. Mwanamke jiko.
Asa Pro Max pale mbele why?
Yeah, sasa kuna Jikoni, Jikoni Pro, Jikoni, Jikoni Plus, Jikoni Pro na Jikoni Pro
Mwanamke
Pro Max.
Max. Ina maana hii ndio kubwa lao.
Max, kwa hiyo ndio kubwa lao.
Sasa wewe jikoni unakaaje pale?
Unakaaje? Unatengeneza mazingira vipi?
Unatuandalia vitu ili jaji anapoonja anasema yes, hiki chakula hiki nani amepika?
Jaji atakuwa ni mimi.
au sio?
Naijua hiyo.
Nani amepika? Nani amechemsha?
Mi nasimama kwa ugali,
Na nani
Mchemsho.
jamani, kwa ugali.
ameunguza?
Nani kaunguza? Nani kapika mchemsho?
Yeah. Ni hicho kimeandaliwa pia kwa kwenda kuenzi harakati za dada zetu ambao wanafanya kazi ya migahawa.
Yeah.
Kuna dada zetu ambao wanajitafuta huko, so tunaangalia chochote kama yule mshindi tunaweza tukamuempower kidogo, kumsogezea kile alichonacho, akaongezewa kama zitakuwa zake kilo ngapi za sembe na
Anyway, tunatakiwa tuelewe kuwa wapishi sio wa kike tu. Inatakiwa ujue kuwa kampuni ya KFC ilianzishwa na mtu wa kiume Colonel Sanders.
Yeah, kwa hiyo wanakuwepo wote.
Yule ana Anakaanga kuku, asongi ugali.
Anakanga kuku, ni nyama pia.
Yule anakaanga tu kuku. Anyway, ni sawa, lakini kikubwa, malengo makubwa ni kumuempower mwanamke. Ya katika kuelekea siku ya mwanamke duniani, tutafanya hicho ile tarehe 8 mwezi wa 3 before hatujaingia kwenye ligi kuu.
Wow. Hiyo itakuwa nzuri.
Kama unavyojua next year kuna ligi kuu pia, KASACO Premier League ipo.
Yeah.
KASACO Award ni moja kati ya vitu ambavyo vimetake headline, na nashukuru serikali imeshatupatia kibali, kibali kimetoka, kibali kimetoka na kila kitu kiko vizuri, ni kusubiri tu taratibu zingine zinavyofuata, mambo mengine yaende.
Bravo, bravo.
Kuna la ziada mpaka hapo?
La ziada lipo.
Sawa, sawa.
Yaani unajua kuko hapa sio pata sana. Kwa hiyo tukinyosha kidogo sio mbaya.
Au sio?
Kwa hiyo ni safari ya kurejea home, tukiwa tunaendelea kumalizia story ya kwetu. Jamani, Jikoni Pro Max ndio hii inayokuja. Jikoni Pro Max, watu wajiandae.
Jikoni Pro Max,
Jikoni Pro Max ni moja kati ya ni festival ambazo zipo, lakini kuna vinyozi pia, vinyozi na wale wanaosuka kama alivyosuka Black Beauty hapa.
Black.
Black Beauty.
Kama ni huu mtindo ya upo faster kiasi gani kuweza kuusuka huu kuliko zaidi ya wenzako,
Yeah. Kwa hapo unakuwa unawapa dakika ngapi hivi? Wanakaa dakika ngapi?
unaanza kuvujisha siri ya kambi. Lakini pia tunaenda kufungua mwaka pia na KASACO Marathon ambayo ilitakiwa ifanyike mwaka huu, lakini matukio yamekuwa mengi, by the way, muda umekosekana. Kwa hiyo limesogezwa, ndio itakuwa tukio la kwanza kabisa next year KASACO Marathon tunakwenda kuifungua. Tujaribu kuwafikia watu katika kila rika, vile tunavyosema we make it happen. Sisi tunaamini katika kazi nzuri.
Okay, lakini ikija kwa
Yeah.
Yeah. Anyway, ngoja tuone utakimbia kilomita ngapi maana?
Au sio?
kilomita ngapi? Sijui hata 500.
Nakukubali.
Haya.
500. Nitakuja kwa tena, nitakuja na pumua pumua kama nguruwe pori.
Oh.
Labda wewe tuambie.
Mimi siwezi kukimbia.
Kwa nini huwezi kusema?
Mimi siwezi kukimbia kwa sababu sio vitu vyangu.
Mimi nikija kuangalia kwenye marathon, sasa kabisa nitasimamia mimi. Sio kwa kukimbia tu, ila kuna michezo ambayo inanihusu.
Yes, kuna michezo pale ya kutosha. KASACO Marathon tutafanya michezo ya kutosha. Tunapendekeza pia tuwe na competition ya kula.
Wow.
Yaani hapo nikija kuangalia ndio maana nasema KASACO the target.
Kuna KASACO get target.
Au sio?
Ya hilo ni tukio kubwa sana. Tumependekeza pia kuwepo na wale walaji. Unaweza kula?
Braza, vipi? Mbona unacheka? Utakuwepo?
Uishi vipi? Unaweza kula?
Eh?
Mimi najua unapenda sana kuku.
Unajua by the way kuna baadhi ya vitu ambavyo tunavyokwenda kuvifanya ni vya tofauti sana,
Yeah.
Yeah.
ambavyo vinakuwa vipo tofauti na uhalisia, ambavyo vinakuwa vipo tofauti na watu wengine, sawa.
Okay.
Na ndio maana sometimes nakuwa na appreciate sana, nakuwa ni moja kati ya watu ambao nakuwa nakenua sana kwa sababu kuna hapo kwenye kula hapo, sawa. Unajua hapo kwenye kula lazima tupate mafans wengi, umeona?
Yeah, ni kweli.
By the way, wakishaona kikuku kimekaangwa nini kipo
Unatupa masahani.
Alafu nitapika mimi tu.
kwenye sahani sometimes, yani
Au si?
Sasa au unajiandaa na Jikoni Pro Max.
kunakuwa kuna utofauti ambao unakuwepo, lakini kikubwa ni kwamba wategemee kupata vitu vizuri, wategemee kwamba so muda mrefu katika mwaka ambao unaofuata 2025, I mean kwamba KASACO tutakuja na vitu vya tofauti.
Jikoni Pro Max.
Wategemee kuona vitu vya tofauti, wategemee kwamba kuwapata katika kile kitu ambacho kinachowafanya, ili mradi wazidi kuenjoy, wazidi kufurahi, ili mradi tuanze mwaka na hiyo hapo. Nafikiri kwamba itakuwa ni bomba zaidi. Yeah.
Au si?
Yeah.
Ya, mwisho kabisa tuseme kwamba salamu zetu bana za Christmas na mwaka mpya ziende kwa kila mwanafamilia wa KASACO popote pale unapoendelea kufuatilia matukio ya kwetu, popote pale unapoendelea kutufuatilia all over the world, dunia nzima, popote pale ambapo video zetu zimeshawahi kukufikia.
Yeah.
Na kuna mwamba mmoja anaitwa His KMB, mmoja kati ya fans wetu ambaye hakosi. Tunaomba tumtagi leo, tutoe shukurani. Since day one jamaa amekuwa akitoa maoni, amekuwa akitushauri. Mwanetu tuna appreciate sana, lakini pia tuna appreciate kiongozi, mwanzilishi na msimamizi Wa KASACO na familia nzima ya KTS, ndugu Kashindi Chile Sangani, Baba Feza.
Appreciate sana.
Salute nyingi, salute
Appreciate sana.
Big up kinoma.
nyingi sana kwako, big up sana.
Saluti nyingi sana.
Tunaenda kumaliza mwaka na tukio moja hivi amazing, KASACO Awards.
Yeah.
Oya, tukio moja kubwa sana, usipange kukosa.
Yes. Hawa inakuja na soga za hivi.
Jamani, sema tunakumisi sana yani.
Yaani kuna mtu anakuletea soga zangu.
Zaidi.
Zipo swaga fulani hivi, tuzo zinawekwa hapa pap.
Hapa hivi.
Hatari sana.
Usipange kukosa, usipange kuchelewa, usipange kumiss kwenye hilo tukio ya kuambiwa yana uongo mwingi na utapeli.
Yeah.
Hakikisha unakuwepo, ukipata kadi tunajua kiingilio ni free, hatukuchaji hela, fika, ila zingatia nini?
Yeah.
Kupendeza.
Kupendeza.
Pendeza tu ukiwa unapiga zile pamba zile.
Alafu pia atakayependeza kunishinda namgia Raston.
Blanka, kuna mshikaji wangu kanaambia hivi, nisipendeze sana wasije wakafanyije.
Wasije waka shemeji, shemeji.
Hebu malizia hapo.
Abiria chunga mzigo.
Sasa wewe sijui hivi.
Abiria chunga mzigo wako. Mimi jamani ndo hivi. Na sister zangu hapa wanasemaga mwenye dada akosi shemeji.
Shemeji.
Kwa hiyo mashemeji wanakaribishwa, ila sitaki kuombwa namba. Fika nyumbani, fuata utaratibu bwana. Dada zangu ni warembo, wazuri, wazuri.
Kama
Idara zote ni wewe tu.
Na kupika kuku wa KFC tunaweza.
Yaani ni wewe tu. Njoo na hiyo dala 20,000, sisi tuile. Alafu tukugee mzigo fresh, no bugu
pia wanasema mwenye kaka akosi wifi.
wifi.
Yeah.
Oba, ndivyo tunavihitimisha hivyo official countdown.
Hapa ni KASACO TV.
Tukutane bana, tukutane siku ya KASACO Award.
Bye.
Usipange kukosa, usipange kuchelewa.
Yeah, usipande kukosa.
Usikose.
KASACO TV, we make it happen.